Tukiwasimulia hizi filamu za zamani huwa tuna jambo mnataka mzingatie. Hivi unajua ya kwamba kuna filamu nyingi za sasa zimechukua aidha hadithi au baadhi ya vipande vya filamu ya kale na kuviweka kwenye filamu ya sasa? Leo nataka tutazame namna ambavyo mtunzi wa filamu ya Jawan Atel na yule aliyetunga Koyla, zote filamu mbili hizi, star wa filamu hiyo ni mtu mzima Shahrukh. So kuna sini kama hujashtuka kwenye Jawan ni kama vile ilikuwa ni kukopi na kupesti kutoka kwenye Koyla. Kabla hatujaitizama hadithi ya Jawan ilivyo na mvuto wake. Koyla ilitoka mwaka 1997, lakini Jawan ilitoka mwaka 2003. Kwenye Jawan opening scene kabisa utaona kuna sehemu mwanamama yupo kwenye mto akichukua maji na pembeni yuko mtoto wa kiume. Dakika chache mtoto yule wa kiume anamuona mtu akielea juu ya maji, anamuita mama yake kumuonyesha kile anachokiona. Sini hii ukiangalia kwenye Koyla, baada ya adui macho kumkata koo Sharuki anaangukia juu ya mti. Huku kwa vile ilikuwa ni maeneo ya mashamba, inaonekana mzee mmoja mtu mzima, babu akiwa na mjukuu wake wamesimama sehemu na kuna farasi pembeni anakula majani. Huku kwenye Jawan kuna farasi anakunywa maji. And then yule mtoto wa kiume anamuita babu yake kumuonyesha kile anachokiona juu ya mti. Namna Sharuki alivyolala akielea kwenye maji ndivyo namna ambavyo alilala akiwa juu ya huu mti. Hebu tizama hivi vipande kwa umakini, utaelewa nini nakizungumza. Lakini kama vile haitoshi, picha ya farasi kula majani na huku kuwa anakunywa maji, namna ambavyo Sharuki alilazwa juu ya mnyama huyu farasi kwenye Jawan ndivyo namna ambavyo alilazwa kwenye Koyla. Namna ambavyo matibabu ya asili alipatiwa kwenye Koyla, tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna bibi mtu mzima ndio alishughulika naye kumpatia matibabu ya kijadi na kumfunga mabandage mengi. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo utaiona picha hii kwenye Jawan, kile ambacho kinatokea. Sidhani kama uliwahi kushtuka kwamba star huyu wa filamu alicheza kitu kile kile mwaka 97 na mwaka 2023. Sisemi kwamba ni kitu kibaya, lakini nataka kukupa awareness tu ya kutambua nini kilitokea. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda kwenye Jawan hii ya Jawan, kumradhi, ya mtu mzima Sharuki ni kwamba ilikuwa ni moja ya story ambayo kwanza kama ukitizama juu juu unaweza kuifananisha na Double Impact ya kwake Van Damme. Kwa maana gani? Kwenye Double Impact ilikuwa ni Van Damme pamoja na kaka yake, lakini kwenye Jawan ulikuwa unamuona mtu mzima Shahrukh akiwa pamoja na baba yake. Imetengenezwa hivyo. Sharuki humu anacheza kama bwana jela ambaye anasimamia jela ya watoto wa kike. So yeye bwana jela anafanya mipango na wanakwenda kuteka treni. Kwenye hii treni inaonekana wanashindikiza waziri wa kilimo wa India alipe takribani fedha nyingi mno, na anaandika akaunti za kuingiza fedha hizo ili fedha ziingizwe aweze kumwachia mwanao. Wakati tuko kwenye treni tunajiuliza, kwa nini Sharuki anafanya kitu hiki? Kwa nini hili kundi la watu limeamua kufanya maamuzi haya na wala hizi fedha haziingii kwenye akaunti yao? Flashback inafunguka. Mtoto wa waziri alimlaumu Sharuki kumwambia kwamba mnatumia kigezo changu ili kumuibia baba yangu, na Sharuki anarejesha mashambulizi kwa huyu mtoto kumwambia baba yako kama waziri, yeye ni mwizi zaidi. Hapa anasogezwa mtoto mmoja wa kike na kisa kinafunguka. Kisa hiki tulikiona awali kabisa, lakini kinarejeshwa kwa mtindo wa flashback. Huyu binti alikuwa anaishi yeye na baba yake na mama yake. So hawa ni watu wa mashambani, ni wakulima. Mara moja baba yake alikopa benki fedha kwa ajili ya kujiendesha na shughuli za kilimo. Fedha hizi zinatoka kwenye benki ya waziri huyu wa ardhi, na riba yake ni kubwa mno ambayo inamuumiza mtu wa chini. Mzee huyu akawa ameshindwa kulipa.
Wakusanyaji kodi walivyokuwa, wakusanyaji mapato ya malipo walivyokuja, walimdhalilisha sana huyu mzee kwa kumsema vibaya bila kusikiliza malalamiko yake, tena mbele ya mkewe na mwanawe. Lakini haitoshi, mzee huyu wakati anaomba radhi kwamba pana mwanangu, pana mke wangu hapa, basi utafute muda, watu hawa wakamvua nguo mzee huyu, akabaki uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Mwanawe anaiona picha ile, mkewe na wanakijiji wengine, kisha watu hawa wanaondoka wakiwa wanacheka. Unajua hii story hatima yake ilikuwa ni nini? Ukitizama hapo juu kwenye bio utakutana na link, mshikaji wangu. Hebu bonyeza hiyo link ili tupeleke YouTube, twende tukamalizie huu mkasa mtamu ambao uko ndani ya Jawan baada ya yote ambayo nimekueleza. Jawan, kumradhi. So wakati amevuliwa nguo, mkewe anakimbia na kanga kumstiri na nini, analia na mwanaye analia. Mzee huyu anabadilika na kuwa mkali kumnyamazisha mkewe, akimwambia kwamba mwanawe yuko katika hatua ya kwenda kufanya mtihani mjini, hivyo simtie stress. Yule mzee anajaribu kumwonyesha binti yake kwamba kilichotokea ni kitu cha kawaida cha kibinadamu na hatakiwi kukiwaza sana. Lakini yote hii alikuwa anampoza ili aondoke kwenye kijiji hiki kwenda kufanya mtihani, kwa sababu ndo binti anayemtegemea kuja kuiokoa jamii yake. Nadhani ipo huo mtindo hata Tanzania, unakuta kijiji kizima kina mtu anayemwamini na wanachangisha fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba huyo mtu anasoma kwa ajili ya ukombozi wa kijiji hiko. Basi yule mtoto siku ya kwenda kwenye mtihani inafika, anasindikizwa na baba yake, anaingia kwenye gari kwenda kuufanya mtihani. Huyu mzee anarudi, anatafakari aibu ambayo imeonekana mbele ya kijiji kizima kwa kuvuliwa nguo, na watu wote wakashuhudia utupu wake ulivyo, maumbile yake ya ndani yalivyo. Anaona ni maisha ambayo hawezi kuishi tena, maadamu mwanawe amekwenda kwenye mtihani na ana uhakika atafaulu kwa sababu ameondoka akiwa hana mawazo ya kile kilichotokea. Huyu mzee anapanda juu ya mti mkubwa na kujitundika, anajinyonga. Binti anarudi kwenye mtihani akiwa na furaha ya kufaulu, lakini anafika anapokelewa na mwili wa baba yake ukiwa unaning'inia juu ya mti na watu wa wanakijiji wakiwa wameuzunguka mti ule wakilia pamoja na baba yake. Wanarudi Jawani mpaka nyumbani wakiwa wanajaribu kufanya mila na taratibu za Wahindi katika kuuhifadhi mwili wa marehemu. Wale wanaodai wanavamia tena eneo la tukio. Hawajali kwamba yule mzee amekufa, wanaonyesha wazi kwamba wanahitaji fedha zao, tena watakaolipa ni wale waliobaki. Basi yule mama kwa moyo wa huruma sana, akijaribu kuzungumza, anawaambia mume wake ndiyo kwanza amelala na yuko katika mauti, hata kumhifadhi hawajamhifadhi, hawalifikirii hilo likapita kwanza, halafu mengine yakaendelea. Wale wadai fedha za mkopo ambalo kiasiri wanatokana na waziri wa kilimo wanaukata mkufu ambao mtu huwa anavishwa wakati wa ndoa na mumewe na kusema hii italipa sehemu. Yule binti anashindwa kuvumilia, anaokota Paulo, kule Tanzania bara wanaita chepeo, na kumpiga nalo la kichwa. Hii inakuwa ni sababu ya yeye kupelekwa gerezani, jela, na huko ndiko anakutana na Sharuki ambaye naye ana kisasi. Yule mtu tuliyemuona amepakiwa kwenye farasi mwanzoni kabisa hakuwa Sharuki. Kwa picha hii ya Jawan, yule ni baba yake Sharuki ambaye alishambuliwa na watu na vibaraka na watumishi wa waziri wa kilimo, na alikuwa yuko kwenye harakati ya kulipiza kisasi ya kile ambacho baba yake amefanyiwa. Sharuki ndo alikuwa akiwatoa wafungwa hawa kutoka kwenye gereza na kuja kuifanya hii mission. Kufikia hapa, mtoto wa waziri wa kilimo anafunga mdomo wake kimya baada ya kuyasikia maovu aliyoyafanya baba yake kwa watu hao. Basi Sharuki anaamrisha kwenye treni hii zile fedha kutoka kwenye akaunti ya waziri wa kilimo zipelekwe kwenye akaunti takriban 700,000 tofauti. Na akaunti hizi ulichokuwa hukijui zilikuwa ni akaunti za wakulima ambao waliwahi kukopa fedha nyingi kwenye benki ya waziri mkuu huyu wa kilimo na wakakatwa riba ikisababisha mpaka kifo cha mzee huyu.
Miongoni mwa watu waliopokea fedha hizo ni mama yake huyu mtoto wa binti wa kike ambaye yuko gerezani. Wanajaribu kutaka kuzitrack, kuzirejesha baada ya makubaliano, lakini wanatambua fedha hazijaingia kwenye akaunti moja. Na ajabu zaidi, afisa wa upelelezi mwanadada anashangaa kwa nini fedha zote zimekwenda kwa wakulima wa chini kabisa ambao wanaishi mashambani vijijini huko. Mtego huu ulikuwa ni kazi kubwa sana kuung'amua, lakini Sharuki anataka kumsaidia waziri wa kilimo kutatua mtego huu. Anamnong'oneza binti yake akimwambia, nenda kamtajie jina lako baba yako, jina langu baba yako. Hapo ndio waziri wa kilimo anatambua aliyedhani amemuua hajafa, ndo anatenda yote haya. Kumbe wala. Sasa picha nililolipenda kwenye picha hii ni namna ambavyo Sharuki aliwarejesha hawa watoto wa kike ambao ni wafungwa. Moja, polisi wakiangalia kwenye system hawawajui hao wakina dada ni kina nani, na hamna sehemu ambao wanasoma taarifa zao zozote, kwa sababu kimsingi wadada hao wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo kwenye system pia hawapo. Cheki hii part wakati anawarejesha gerezani. Hii ni Jawan. Kama hujaipata filamu hii, hii ni sehemu tu ya story ambayo iko ndani ya hii Jawan. 2023 ni miongoni mwa filamu ambazo zilifanya poa sana kwenye box office, ikirejesha fedha iliyotengenezewa takriban mara 4 ya kile ambacho wamewekeza. Lakini zipo simu tumepigwa kutoka kwenye Koyla. Hebu nenda kaitafuti Jawan, alafu itizame, utarudi kuniambia uone mkakati wa Sharuki na baba yake walivyokuja kuungana baadaye na namna ambavyo walimteketeza waziri wa kilimo wa India.